E bana, hii ni ripoti live kutoka klabu ya Msimbazi Simba. I go by the name of Slimvevo_ katika mitandao ya kijamii, na maanisha Instagram, Facebook na Twitter. Natumia jina moja tu as Slimvevo, na sitakuwa mwenyewe, niko na mwanangu Godi. E bana.
E bana, kama kawaida, na nafikiri kwamba hii ni habari ambayo inawahusu wanasimba. E bana, klabu ya Simba Sport yenye makazi yake ya Msimbazi, tumepata ripoti kutoka chanzo cha kuaminika na muda wote kuanzia sasa Didier Gomes Da Rosa atasitishiwa mkataba na uongozi wa klabu. Taarifa zinadai amesababisha mgawanyiko mkubwa wa wachezaji ndani ya kikosi cha Simba. E bana, hiyo ni breaking news kabisa. Kama ulikuwa ufahamu kuhusiana na taarifa hii ni kwamba ategemea muda wowote Simba wakiannounce kusitisha mkataba wa Didier Gomes Da Rosa ambaye alikuwa ni kocha mkuu wa klabu hiyo yenye makazi yake Msimbazi. E bana, ripoti hii inakuja mara baada ya Simba kupokea kipigo cha magoli 3-1 kutoka kwa Jwaneng Galaxy ya Botswana, na tunafahamu kwamba Simba kwa sasa imeshatolewa kwenye klabu bingwa ya Afrika, na tunafahamu malengo yake ya mwaka huu ilikuwa ni kufika nusu fainali, lengo ambalo halijatimia hata moja ya nne. Kwa hiyo Simba wameamua kumsitishia kocha mkataba wake, lakini pia inasemekana kwamba taarifa hii imechangiwa sana kwa sababu Mohamed Dewji aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya Simba pia jana tunafahamu alifunguka na kudai kwamba kwa kuwa tayari ameshajiuzulu hawezi kutoa maamuzi yoyote, lakini angeweza kuishauri bodi na mwenyekiti wake wachukue hatua haraka kwa waliochangia kipigo cha siku ile pale ya jana. Kwa hiyo inasemekana Didier Da Rosa ameshafutwa kazi na muda wowote kuanzia sasa Simba wanaenda kuannounce kupitia mitandao yao ya kijamii, lakini pia wanaweza wakaita press. Na kwa hiyo tuendelee kusogezea hapa hapa. Cha kufanya gonga like kwenye video, subscribe channel kama bado, na tufollow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram. Bana, mimi binafsi unaweza kunifollow kama director_Goisa, utakuwa umetisha zaidi na zaidi.
Okay, mi kitu cha msingi cha kukazia tu ni kwamba usite kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe, kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat, Facebook na Twitter. Natumia jina moja tu kama Slimvevo_. Utakuwa umetisha kinoma noma kudropisha comment yako chini ya video hii hapa. Itakuwa imekaa kizazi sana kukaa na sisi. Hadi wakati mwingine tena, bye bye.